Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Inawezekana umewahi kuugua ugonjwa au umewahi kuwa na mgonjwa ambaye ameenda hospitali na wanasema ugonjwa hauonekani. Sasa umekata tamaa kabisa na hujui jinsi gani unaweza kumsaidia mgonjwa wako. Vitu hivi unavyoviona mbele yako vinaweza vikawa msaada kwa tatizo hilo, ukimtegemea Mungu. Hapa unaona majani ya mbaazi, lakini vile vile unaona vitunguu saumu pamoja na tangawizi. Vitu hivi vitatu vinaweza kukusaidia kujitibia tatizo hilo. Ugonjwa ambao unamsumbua, unakusumbua wewe au unamsumbua ndugu yako, na hospitali wanasema ugonjwa hauonekani. Jinsi gani sasa unatakiwa kufanya ili kuweza kutengeneza dawa hii baada ya kuwa umeshafahamu kwa unahitaji kuwa na vitu hivi. Kwanza hivi vitunguu saumu wala tangawizi hutakiwi kumenya, unatakiwa kuvitumia kama vilivyo. Na haya majani, chuma majani yoyote, sio lazima yawe yale madogo madogo, majani aina yoyote tu, lakini swala yawe ya mbaazi. Baada ya kuwa umeshaviandaa hivi vitu, sasa unatakiwa kwenda kuvitwanga. Sasa tunakwenda kuvitwanga kana hivi baada ya kuwa tumeianika na kukauka kabisa. Sasa tutaiondoa hapa, alafu tunaenda kuitumia. Anua dawa yako, basi andaa moto. Sio lazima ukawa mwingi kama hivyo, lakini mimi nimeonyesha kwa ajili ya tunajifunza leo, lakini unaweza kuandaa moto kidogo tu, alafu utachukua huu moto utaweka sehemu ambayo huyo mtu analala, kama ni chumbani, kama analala popote, weka hapo, na huyo mgonjwa anatakiwa awe sehemu hiyo. Basi utakachokifanya, unaenda kuichoma ile dawa, mgonjwa akiwa hapo hapo, ni kama unafukiza hivi, kwa utaichoma hii dawa hivyo. Hii dawa inatoa moshi. Huu moshi utakao kunatoka wakati unaichoma hii dawa ndio moshi ambao unahitajika. Zoezi hili utafanya kutwa mara mbili, utafanya asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3 mpaka 5. Kwa uwezo wa Mungu utaona mgonjwa wako amefanikiwa kupona kabisa hilo tatizo. Lakini nikupe angalizo, wakati unafanya jambo hili, wakati unachoma, kuna watu wengine maradhi yao husababishwa na roho waovu, niseme mapepo. Sasa ukichoma hii dawa, kuna wengine huwa wanapandisha hayo mashetani. Kama atapandisha hayo mashetani, usiogope. Unachotakiwa kufanya ni kuuliza. Unakuwa kama unahoji kwa mmekuja hapa mnataka nini? Huwa anasema kila kitu, kila kitu, kila kitu kabisa. Msikilize kwa makini sana, alafu utapata majibu kuwa hao roho waovu wanataka nini na kwa nini wanamsumbua huyo ndugu yako. Ni kitu cha kawaida sana, wala usiogope, hawezi kukudhuru. Alafu ukiona umeshahoji kila kitu, wamekujibu kwa kadri ambavyo wewe umeelewa au umepata ufumbuzi, basi unaweza ukawaomba kabisa kwa sasa, naomba mumwache atulie, arudi kwenye hali ya kawaida. Utaona huyo mgonjwa wako anatulia na baadaye anakaa kawaida kabisa. Sasa hata wewe ukimhoji ilikuwaje, anakuwa haelewi kabisa. Kwa hiyo wewe ambaye unakuwa unampa huduma ndio unatakiwa kuwa una majibu, kwa sababu yeye atakuwa ameongea lakini haelewi alisema nini. Wewe ndio unatakiwa uwe makini kuelewa kuwa alisema nini na kitu gani kilihitajika. Kama ni ishu ya dawa, kama ni chochote, ukiwahoji watakujibu kabisa kwa dawa ni hii, tunataka hivi, tunataka hivi, kila kitu kitakuwa wazi kabisa. Sio masuala ya uganga wa kienyeji, ni mambo ambayo yapo, yanatokea kwenye maisha yetu. Kwa hiyo lazima uyafahamu na ujue jinsi ya kudili nayo. Nafikiri tumeelewana vizuri. Ikiwa utakuwa na maswali, una maoni, au unahitaji huduma kutoka kwangu, usisite. Wasiliana na mimi kupitia simu yangu. Namba yangu ni 0676 298 270, 0676 298 270. Au unaweza kunitembelea ofisini kwangu. Ofisi yangu iko Mbezi kwa Msuguri. Niko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Nafikiri tumeelewana vizuri. Nawatakia wakati mwema na Mungu wa mbinguni awabariki.